Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na wabongo Hamisa Mobetto pamoja na watoto wa Diamond Platnumz, Tiffah, Nillan pamoja na NJ. So kama ambavyo nimekuambia kwamba wale watoto bwana wako Bongo, wako Tanzania na walikuja kwa ajili ya kula hizi sikukuu mwaka mpya pamoja na Christmas. Na hapa bwana, baada ya hawa watoto wanakuja wa Tanzania wameibua mjadala hapa kwamba bwana Diamond Platnumz ana roho mbaya. Kwa nini mtoto wa Hamisa yeye hakaribishwi kwenye familia? Kwa nini mtoto wa Hamisa Mobetto hakaribishwi kwenye familia? Sasa hapa kila mmoja anafunguka lake. Yakaja akasema hebu wewe mpumzishe mtoto kumtajataja kila ukiwaona watoto wazazi Boss Lady wamekuja kwa baba yao. Kwani unakuaga wapi siku zote usiongee hadi unapowaona hao wengine wapo ndio unaanza kuongea. Hebu punguza wivu pamoja na roho mbaya. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema watateseka sana tu, maana wataendelea kuja kumuona baba yao. Na Nillan ni yeye ni babake tu, kwamba na Nillan ni yeye, kwamba na Nillan ni yeye ni babake tu. Akishamuona huyo basi katosheka, hana habari na wengine. Watapiga kelele we hadi watachoka wenyewe, hakuna watakachokibadilisha. Kwa sababu kwamba nataka nizae na mwanaume mwenye kila kitu. Haya, ona dada yetu anaoyapitia, mtoto hana baba, maisha haya jamani. So huyu hapa anasema kwamba eti Hamisa manake alikaa akatafakari akasema okay, nataka nizae na mwanaume mwenye kila kitu. Hasa mwisho wa siku Hamisa ndo hivyo, mtoto amekosa baba. Kwa sababu kwamba we naye yule ni mwanae. Anasema kwamba kwamba we naye yule sio mwanae, asimtengetenge bila sababu. Anasema kwamba ni damu ya mtu mwingine, muwe mnaelewa jamani. So huyu hapa anasema Diamond Platnumz hawezi kumtenga DYLAN bila sababu za msingi. Kwa hiyo yule sio mtoto wake. Kwa sababu kwamba hivi hujaona babake akimtenga mtoto na ni damu yake. Yakaja akasema hawa wanaume unawajua vizuri, mtu hata kama ni wake atasema si wake, lakini kashakuwa lakini akishakuwa anajitokeza. Anasema kwamba kama hajakukuta basi shukuru Mungu. Okay. Yakaja akasema kwamba yani bila mtoto wa Hamisa Mobetto yenu hayaendi kabisa. Huyu akaja akasema pia kwamba komeni jamani kumtajataja mtoto wa Hamisa. Akaja akasema kwamba akatumwa wakija kina Tiffah aanze kuhamasisha kutafuta kazi za udaku sio kazi. Okay. Akaja akasema pia kwamba punguza mdomo jamani, mpumzisheni huyo mtoto. Anasema kwamba du kama sio mwanamke bwana. So inavyoonekana anaendesha hii page ni mwanamke. Mwingine pia akaja akasema kwamba Nillan atuache kidogo bwana, kwa sababu kwamba ni enjoy mwenyewe kwa raha zake, hana shida na mtu. Yakaja akasema pia kwamba unyama ise, hivyo ndivyo inavyotakiwa. Kwa sababu kwamba ila nyie ndio mnaletaga chokochoko kwani lazima wawe wote. Yakaja akasema mtoto wa Tanasha akiwaona ndugu zake ana changamka balaa na nusu. Yakaja akasema sio vizuri kumtagi mtoto wa Hamisa jamani. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kuna watu wangu wamelelewa bila baba, kikubwa uzima wa afya njema. Okay, so huyu hapa anasema kwamba kuna watu wake wa karibu ambao pia wamelelewa bila baba, kikubwa ni uzima na afya njema. Kwa sababu kwamba hebu acheni uchawi jamani. Kwa sababu kwamba ukiona mtu mmeachana alafu anafanya vitu ili kukukomesha au kukuumiza, wewe relax tu, anaumia mwenyewe huyo, anakupenda. Yakaja akasema kwamba jamani, hebu mwacheni Hamisa Mobetto bwana wa watu. Kwanza yule sio mtoto wa Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba hebu mwacheni DYLAN, mbona Hamisa kasha move on jamani, mengine tumwachie Mungu, time will tell, tumuombee uzima tu. Yakaja akasema kwamba wewe ndio unaumia na yote unayataka. Okay. Yakaja akasema pia kwamba ukiangalia wewe pia hauna baba, kwa hiyo ukiona watu au baba anakula raha na wanaye, wewe wivu unakuingiaje? Unawaza wewe wivu unakuingia, unawaza ungelikuwa na baba, wacha wivu. Akaja akasema kwanza Muislamu kusherehekea Christmas ni dhambi, hebu mwacheni DYLAN wa watu.
Yakaja akasema kwamba hii mijadala tuiache jamani, anayeathirika ni mtoto hapo. Yakaja akasema pia kwamba kwa kuwa bila kumtaja mnalala njaa, basi mtajeni. Yakaja akasema we naye familia ya familia yako ya Songwe, ya kwamba we naye fuatilia ya familia yako ya Ngoswe. Okay, ya Ngoswe mwachie Ngoswe. Anasema kwamba jua kesho sikukuu, familia yako watakula nini? Haya mengine miacha pite. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba inakuuma nini? Anasema kwamba anamchukiwe wewe na huyo mtoto wa Hamisa Mobetto kwa mwanaye mnafiki mkubwa, sio maana gani? Pia akaja akasema mtoto akizoea kukaa na mama, hilo wazo la baba halipo wala mpango huo hana. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba alafu unalazimisha wao ndio wamejua mtoto wa nani, kwamba alafu unalazimisha ila wao ndo wanajua mtoto ni wa nani. Yakaja akasema kwamba kwani ulisikia yule mtoto ni wake? Sasa kwamba mtoto ana chogo vile, wewe DIAMOND Platnumz unamwona wapi ana chogo? Yakaja akasema pia kwamba alimkomoa Zanzibar Boss Lady, sasa maisha yanamkomoa mwenyewe. Sasa kwamba mpe pole sana. Yakaja akasema pia kwamba Hamisa anajua baba wa mwanae, hebu mtuondolee vihelehele hapa. Kama bwana Hamisa anafahamu fika baba wa mtoto wake ni nani, baba wa mwanae ni nani. Sijui ni kweli, sijui sio kweli, lakini ndio hivyo. Watu wanasema bwana Hamisa anafahamu fika baba wa mtoto wake ni nani. Kwa hiyo hivi vitu ambavyo vinafanyika ni anakuwa anaelewa, ila ndio hivyo hataki kumtaja baba wa mtoto wake. Weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.